Wachezaji wetu iko juu sana, shauku ni kubwa, na sio tu morali ya kimuhemuhe, ni morali na ubora waliokuwa nao. Lisali 1.5 ambazo tumetrain hapa katika uwanja wa Kinesi imeonyesha ni kwa namna gani tuna timu nzuri kweli kweli kwa upande wa morali, lakini kwa upande wa kiufundi. Yuko mchezaji wetu mmoja mazoezini tu peke yake amefunga mabao matatu, Dr. Mohamed Hamis. Yes, amefanya maajabu makubwa kweli kweli.
Unatoa kodi sasa, semaje?
Eh?
Unatoa kodi sasa.
Hata ukiwaambia hawawezi. Kwa hiyo na hiyo ni silaha moja tu, bado tuna silaha nyingi kweli kweli ambazo kesho tutakwenda kuziona uwanjani.
Bila shaka na wao wamezungumza chochote kuelekea kwenye mchezo huo. Pengine labda ni muda unachelewa, labda kuelekea kwenye kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya ubaya.
Yaani sisi hata wangesema tucheze sasa hivi, sisi tuko tayari. Yes.
Ila
Yaani hakuna haja ya kufika kesho KMC.
Ndio.
Wenyewe wamekuja Kinesi na sisi tupo Kinesi. Tuingie hapo tuubonde tumalizane, kesho iwe siku nyingine kabisa. Sisi tuko tayari na hiyo timu tunayo. Hey.
Kuja kuwavamia hapa hawajafanya.
No. Ilikuwa ni mipango sisi tufanye, tumalize na wao waje wafanye, baadaye siku iwe maisha namna hii.
Tulijua tu atakuwa ni yeye. Umeona?
Kuna haja ya kuvaa nini?
Tulijua tu atakuwa ni yeye, semaje?
Eh? Eh.
Wapinzani wameanza mambo.
Wapinzani wanalalamika mmechelewa.
Maana ameingia na kasi tu ya ajabu.
Ana mwanamke kwenye gari. Ndio uone namna gani timu ina shida nyingi.
Eh? Kwa ndio maana umeshuka kidogo.
Yeah. Alafu anajifanya kuvaa ninja. Tusimjue. Haimsaidii kitu.
Semaje, hii itakuwa ni surprise pengine kwa sehemu ambayo utacheza kesho, inamaanisha nafasi kama ni
Na mimi lazima nitacheza kesho. Mimi si ndio mwenye hii timu.
Nafasi gani?
Lazima nitacheza. Nitaangalia kama timu inaongoza bao 3-0.
Itabidi ukacheze beki.
Na mganga huyu hapa. Huyu alitaka kutunyima uwanja wa Kinesi kisa tu mkurugenzi wa mashindano hapa Kinesi akataka kuleta fitna fitna.
Utaangalia? Chicharito.
Chicharito. Nikamwambia wewe nitakuonesha kazi.
Watu hapana.
Eti nyinyi mwanze saa 8 mpaka saa 10. Sisi Simba Sports tuanze mazoezi saa 8. Sisi tunaanza hapa mazoezi saa 10. Sisi tumalize na nyie ndio mje.
Hujasema bado beki, kiungo.
Ah, sasa nategemea. Simeelewa bana. Kama timu inaongoza bao 2, maana yake mimi naingia kutafuta mabao mawili mengine yanakuwa 4, kwa maana nakwenda kucheza mshambuliaji. Kama timu imetanguliwa kwa bahati mbaya, naingia ulinzini kwa ajili ya kuongeza ulinzi pale. Kama timu imezidiwa katikati wa kiwanja, mimi naingia kwa ajili ya kuzima katikati pale. Na nimeshanunua mdundo mpya kwa ajili mashine hiyo. Unaona bana? Amenichagulia wife kana bana, vaa pink hiyo uwanjani uonekane. Unaona bana?
Ahmed, ukiwasikiliza watani wanasema wachezaji wao watakuwepo kwa ajili ya kuwapa support. Pengine nyewe kwa upande wenu kuna baadhi ya wachezaji tuwashuhudie hapo kesho atakuja kuwapa
Wachezaji wetu wengi wamekwenda Madubai kupumzika, wamekwenda Maldives kupumzika, wengine wamekwenda Morocco kuangalia fainali kwa nauli zao. Kwa hiyo kama yupo ambaye yuko mjini hapa hakuna shida, atakuja kutusupport kesho. Tofauti na wenzetu ambao wenyewe wachezaji wao wengi wako hapa tu Buguruni Malapa, ukitoka hapo unajua kwa Mnyamani, tunajua vile kwa tofauti. Sasa sisi watu wetu wengi wamesafiri kwenda mapumzikoni kidogo.
Na ratiba ya mechi kamili ikoje?
Ya, ratiba ya mechi itaanza saa 10 kamili kwa maana ya kick off. Lakini mechi hii inafuata procedure zote za kimpira kwa standard ya dunia. Kwa maana kwamba timu itawasili uwanjani saa 1:30 kabla. Utafanyika ukaguzi wa vikosi vyote na baada hapo itaanza warm up majira ya saa 9 kamili. Baada ya warm up kitakachofuata itakuwa ni mechi yenyewe. Lakini kabla hapo itatanguliwa na burudani ya kutosha ambayo itapigwa katika uwanja wa KMC, watu wataruka sana debe. Alafu kuanzia saa 2 kamili asubuhi, timu ya madaktari kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete watakuwa pale kwa ajili ya kutoa vipimo na ushauri wa afya bure kwa wachezaji wote ambao watakuwa wachezaji ama watu ambao watakuwa na uhitaji wa kupatiwa vipimo. Kwa hiyo hiyo ndiyo ratiba nzima ya kesho. Kwa hiyo unaweza ukafika zako uwanjani mapema, mfano saa 2, saa 3, ukaenda kwenye jopo letu la madaktari.
Ukafanyiwa vipimo vya afya, baada ya pale ukaingia uwanjani kwenda kufurahi. Lakini kama nakumbuka, tuna promotion ya jezi. Kwa hiyo kesho gari ya J Route itakuwepo uwanjani pale kuanzia mapema saa 2 asubuhi kwa ajili ya kuwauzia jezi wana Simba ambao wana haki ya kunufaika na punguzo la Christmas na mwaka mpya.
Semaji, kuhusiana na viingilio sasa, kwa sababu tumeambiwa mechi ni bure.
Ngoja. Mimi ujumbe bwana wewe. Ngoja niachie.
Kama anavyoharibu wewe.
Unaharibu mechi.
Kama anavyoharibu wewe, twende kule.
Kuna wachezaji watatu hawaruhusiwi kucheza kesho pale.
Kivipi?
Nasema afanye mazoezi ile mtoto mapema, wale kesho hawatacheza.
Wakina nani?
Nimeshawaonyesha wenzako hapa. Watatu. Kaka, mimi nimezaliwa Temeke. Na najua wanacheza mpira Dar es Salaam yote na najua mpira. Wale watatu kesho msiwalete. Yule mwenye dread hivi yule kesho asije.
Kisha dread atanyoa basi.
Wala sasa sema ukaguzi wa kesho wale msisumbue, hawatacheza. Hawatacheza.
Mwongozo.
Semaji, tulikuwa tunazungumzia issue ya mashabiki, pengine mmeshagawa sehemu ambayo mashabiki wa Yanga watakaa na upande
Ya uwanja wa KMC unafahamika, upande wa Yanga unafahamika na upande wa nini unafahamika, upande wa Simba unafahamika. Bahati mbaya kwa hapa siwezi kuelezea upi ni upande wa Yanga, upi ni upande, lakini automatic inafahamika upande wa Yanga ni upi na upande wa Simba ni upi.
Na hiyo ya kesho ndio itaenda kupima kwamba mashabiki gani ambao wanakuja kwa wingi uwanjani.
Bila shaka hilo halina kipengele. Sasa hivi tunatoka hapa tunakwenda camp, tutakuwa camp kwa siku nzima ya leo mpaka kesho tutatoka camp Temeke kuja uwanjani. Asante sana. Jamani, John, tuongee tumalizane tuondoke.